The blood of Jesus.
Are very stupid and very foolish.
E dey smoke igbo.
Igbo go make you crazy.
God have mercy.
Igbo go make you mad. Oh. Igbo go make you go.
Hold up. Wait a minute.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo.
Mmefanya vizuri sana, hongera. Imara. Safi, ehe. Mmeshusha tofali ngapi hapa?
2700.
2700. Mmezitoa wapi hizi?
Si kule, zilikuwepo kule.
Mmeenda kuchukua tofali za kule. Hizi tofali ni za madale, yenyewe mmekuja mmezishusha huku Kiluvya. Eh? Yaani ninavyozungumza sasa hivi watu wako Kiluvya wanasubiria simenti na nini na hii matofali. Ujenzi uanze, inabidi mzichukue tofali tuzipeleke Kiluvya. Okay?
Ah, mimi nitoe.
Haya tuchangamke. Hey! Hey, hey, hey. Sasa mnataka kula lini? Eh?
God have mercy upon us.
Hamtaki kazi. You don't want to work?
Tulipe hapa hapa kwanza.
Natafuta watu wengine wale ambao serious na kazi. Ni muda wa malipo, nimejaribu kumpigia Kimaru tajiri apokee simu. Wale hapa malipo ukiangalia mpaka benki zifunguliwe ni Jumatatu. Ni bora niwaambie ukweli, huo ndio ukweli. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana leo mpate hela yenu, lakini sasa ndio hivyo, Kimaru apokee simu. Sasa nifanyeje?
Hamna, haiwezekani.
Unakuwaga na siku mbaya kazini hii sasa mbovu.
Sawa, lakini mimi najua bosi sana apokee simu na nini, lakini mimi kama binadamu ambaye nina utu nitawapa shilingi 1000 mgawane. Mgawane, nataka tena muwe na usirious kwenye kugawana, msidhulumiane. Nikasikia kesho maneno si nini, ile 1000 yule alichukua 400, nataka mgawane Jumatatu. Sasa mimi ndo nitamforce malipo Jumatatu saa 3. Malipo atakuwa ameshakamilisha. Si ndio? Niwape buku. Hamna mtu ana buku hapo, ni aniazime niwape alafu. Eh? Mimi naambia.
Nani? Naira?
Nimekwambia
Naira, nani wateja huko ndani, mteja akisema karibu kula usikubali bwana. Nani yule mama aliyeagiza kuku? Muulize anataka kidali au paja.
Niko hapa. Angalia magari hapa, hapa kuna magari.
Nimekwambia
Hapa usiseme neno hapa ni MFC.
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 MFC hapa. MFC hapa.
Wewe tumia jina zuri, usiniite mishkaki, wewe na adabu, hauna wakubwa kwenu. Hebu leta somo.
Nani?
Nundu unanunua hii una mwanamke. Wewe kula hizi. Mpe ya ng'ombe. Mpe ya ng'ombe.
Ona hii hapa naweza nikapata miwili.
Utapata kaa kule. Nani Naira? Msikilize huyu. Alafu unasikia huyu. Msikilize huyu. Msikilize huyu.
I want problems always.
Ngoja kwanza namalizia oda ya mteja hapo. Okay. Wewe utanichanganya, mwambie akuwekee mishikaki ule, alafu ndo ufuatilie sasa.
Basi niletee miwili ndugu zangu. Sawa.
Huyu kakaa
na mteja hapa anataka juisi nani? Nani Naira? Muulize ni juisi gani? Mhudumia kule.
Huyu mbona kazubaa hapo mteja?
Jiji. Kaka, Mtu wa usafi, mtu wa msafi ndo kwenye vyakula, si ukae kule.
mtu wa usafi.
Umelizishwa na nini? Mpe ugali naye mpe chakula.
Geuza.
Ah, turuhusu kukaanga.
Amekuwa mtu kujisani.
Mtu kajikaanga hapa. Huduma zinaendelea kama kawaida.
You dey use your function to play.
Wewe ndio wakumpa Naira, umesahau majukumu yako, kila kitu nitoe mimi. Nani yule
You are doing rubbish. You think that you are doing good. You are doing lunatic escrow.
Na mwanamke haambiwi hivyo wewe. Mimi ni kakako kwenye mambo ya mahusiano, usimpokee mwanamke kwenye. Wewe jina hilo nimekataza. Unashindwa kusema mwambene mshikaki ndio na.
Bro, wapi sasa tena? Njoo. Njoo tuondoke sasa, muda unaenda ndugu yangu.
Wewe.
Tuondoke. Twende wapi? Sio nimekurequest wewe. Sijakuelewa, yani umenirequest kivipi?
Mimi nimerequest bajaji ila naona ulivyokuwa unakuja hivi na chombo na chenyewe kinasogea. Kwa hiyo na hapa ulivyosogea naona tuko wote. Ndio maana nakwambia
Mimi naingia humu.
God have mercy.
Ndio nasema uniwaishe maana mimi nataka nifike sehemu niwahi. Yaani mimi nimerequest bajaji lakini unavyonisogelea ndo chombo kinaonekana kinanisogelea. Umeona kama nikiweka hapa inaonekana bajaji iko hapa.
This man.
Yaani niko na wewe hapa.
Sasa mimi sitaki kukulaumu, ndio maana nasemaje?
God have mercy.
Sawa, unaweza kuwa umemrequest bajaji. Uone kuna mtu mwenye usafiri anapita hapa, wewe unaniambia mimi.
Ndio nasema mimi chombo nakiona yani hiki hapa. Yaani naona huko hapo. Ni wewe tu kwa bajaji.
Wewe umerequest nini? Sasa bajaji, mimi bajaji, tuseme hata kama umeona hata kuna miguu mitatu hapa. Hata kama kweli ninayo unaonekana hapa.
God have mercy.
Sasa mbona unaonekana huko hapa jamani? Si hapa huko hapa ni wewe. Ndio maana umetokeza tu pale mimi nikakuita bro tuondoke kwa sababu huku direction inaniambia unapokuja hivi na kuona.
God have
Umerequest mtu bajaji.
Bajaji nimerequest ndio hii hapa naiona.
Ndio nasema la usubiri basi hata bajaji ipite, hata ingekuwa bodaboda, mimi napita kwa miguu.
Yaani mimi nafuata location. Ninavyokuambia ina maana hapa ndo tuko. Yaani umeona bajaji wewe na mimi tuko sawa.
Sasa hebu ngoja.
Sasa yani nikitoa hapo tuna move tena kwenye direction.
Mimi acha nikupe ushauri mwingine. Hebu sikiliza. Haya ma application mengine mnao request, utashinda hapa watu wako Singida huko. Umerequest kumbe mtu yuko nje ya mkoa. App ya kurequest ni super. Sawa? Ingia hapa. Ngoja nikupe maelekezo haya. Fuata maelekezo haya. Unaingia, una download application, unadumbukiza, sawa? Kila kitu hapa pa pa pa, ukirequest kama ni bajaji, boda, sijui nini, accurate location, anafika kwa wakati. Sasa wewe unaanza kudili haya, watu wakipita hapa watano, si wote watakuwa umerequest wewe.
Hii ndio maana mimi ikawa imenionyesha wewe. Yaani umeona nilivyoweka hapa location, yani mimi hapa ninachoshangaa kwenye hii hapa.
God have mercy.
Yaani bajaji inanionyesha ni wewe. Si umeona hapa hapa hivi wewe accept hapo, accept hapo. Accept hapa uone kama haijatoa.
Ah, twende ngoja. Tajiri NDARO. Samahani kidogo niongee na wewe, sijaweka ufunguo wa gari mezani. Kafungua mezani kidogo. Ah, ndugu yangu,
Hivi una malengo gani baada ya miaka 10 mbele?
nilikuwa na mpango nichukue eneo kidogo la bahari niongee na serikali. Kwa hiyo na mpango nichukue portion ya bahari, eneo kidogo, ili niongee na serikali nifanye uwekezaji. Kwa hiyo nitakuwa naitwa TX Baharia.
Okay. Okay, yani au TX mvuvi. Nafikiri yes, kwa upande wangu mi nafikiri malengo yangu makubwa baada ya miaka 10 nataka pale bungeni Dodoma wanipishe na kazi napo.
Ningependa kujua kuhusu wewe pia.
Unajua kumshtukiza mtu ni ghafla ni vibaya. Nataka niwape miaka 10 wao washatafuta sehemu nyingine ya kufanyia mikutano.
Sasa sijajua kama
Ile eneo nataka nifanye nilime vibustani fulani hivi sijui.
Bosi NDARO, sijajua kama utaweza kutimiza hilo kwa sababu mimi baada ya miaka 10 mipango yangu ili eneo la Tanzania mnipishe wote.
Naam. Naam.
Sasa na bunge maanake litakuwa chini yangu. Kwa hiyo mnipishe wote, msogee, nitawatafutia nchi muende mkaishi.
Yaani
Hapa na mpango wa kufanya ufugaji, kwa hiyo nijiite TX mfugaji.
okay. Unafuga nchi nzima.
Nchi nzima hapa tia mifugo,
Lakini mimi nitabaki, wanaume wote si mbwa, kwa hiyo huyo mbwa nahisi utamfuga pia.
nafuga wanyama wa aina zote.
Okay.
TX mfugaji.
Tusiongee sana ndugu TX. Hayo mipango yote mikakati unaweka utatimiza kweli kwa kihela gani?
Mimi kama TX Malengo nimefungua akaunti kutoka NBC, inaitwa akaunti ya Malengo.
Naam.
Hiyo akaunti ina sifa nyingi kwa sababu kwanza, kabla ya miaka 10, miaka 10 ni mingi, ni kwa sisi matajiri wakubwa. Kwa kila mwezi kuna zawadi mtu anakuwa anajishindia, lakini kila baada ya miezi 4 mtu anajiokotea gari. Unajua maana ya kuokota?
Ina maana
Yaani unajishindia gari
okay, ina maana unapokuwa umefungua tu akaunti ukawa unafanya hivyo, hii ni nafikiri hiyo si nini hizi campaign, si ndio?
kabisa. Sasa kingine naomba nikuambie, usije ukafungua akaunti ukaiacha hivyo hivyo.
Ni campaign inafanyika.
Maana kuna mtu unafungua akaunti unahisi tena akaunti inatakiwa itafute hela yenyewe. Hapana, fungua akaunti, weka chochote.
Umeelewa? Weka hela kwenye akaunti ya malengo, utajishindia gari baada ya miezi 4. Hao ndo NBC. Baada ya miaka 10 utashindwa kuwa TX Malengo.
Kwa mwezi hamna chochote kile anachoshinda.
Watu wanajishindia majokofu,
Kwa Kiingereza wanaita friji.
friji.
Okay.
Ha?
Nafikiri sio peke yako. Mimi nifungua akaunti ya mjasiriamali.
Kabisa.
Yes, ni kwa nini nimefungua hii akaunti? Ni kwa sababu ni akaunti ambayo ukishaifungua tu ukawa unaweka salio lako, unakuwa unaingia kwenye draw au nafasi ya kujishindia milioni 2 kila mwezi.
Ndio. Momo.
Kuna mtu anajishindia pale hela. Kwa hiyo nafikiri hizo zawadi nitakuwa nashinda zote sizitoi. Naziacha mle ndani. Nikishinda sitoi.
Ndo ukafanyia sasa uwekezaji bungeni.
Nikatoe bunge pale.
Sasa ndo nimesema cheza haraka hapa ndani ya hii miezi kadhaa. Sababu ndani ya miaka 10 bongo ni yangu. TX Bongo.
Ndugu, hebu tukatafute hela.